Shetani anatumia magonjwa kama kiwango cha juu sana cha mateso kwa mwanadamu. Shetani. Angalia alichokifanya kwa Ayubu ni nini? Cha kwanza, Mungu alipomruhusu Ayubu sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, akaenda akachukua mali zake. Kila alichokuwa nacho Ayubu akakichukua. Ayubu alijaribiwa kwa fezi mbili, maeneo mawili. Fezi ya kwanza iliyomjaribu Ayubu ni fezi ya kunyang'anywa kila alichokuwa nacho. Akapruniwa Ayubu, akanyang'anywa kila alichokuwa nacho, mali alizokuwa nazo, kondoo aliyokuwa nao, uchumi aliyokuwa nao, kila kitu kikanyang'anywa, akabaki kama alivyozaliwa. Fezi ya kwanza ya kujaribiwa kwa Ayubu. Halafu fezi ya pili inaanza sura ya pili. Shetani akajihudhurisha tena mbele za Mungu. Sura ya pili mstari wa kwanza. Kisha shetani akajihudhurisha tena mbele za Mungu. Halafu Mungu anamuuliza shetani, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Ulinichochea nimtende vibaya kwa sababu ya mali. Pamoja na kwamba nimezichukua mali zote, Ayubu bado ananipenda, Ayubu bado ananicha, Ayubu bado anatembea na mimi. Shetani akamwambia Mungu, achana na Ayubu. Yaani unaishi ni issue ya mali, si kwa sababu bado ni mzima, bado ana afya. Kwa maana ukiumwa, taka Yesu akuponye. Ukiumwa, tamani Yesu akufungue.
Tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihuzulisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao
Ndio. Sawa? Akaenda katikati yao.
ili kujihuzurisha mbele za Bwana.
Hii ni mara ya pili, fezi ya pili ya kujaribiwa kwa Ayubu.
Bwana akamuuliza Shetani,
Bwana akamuuliza shetani,
umetoka wapi?
umetoka wapi wewe?
Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo.
Sawa? Sawa. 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 Sawa.
Bwana akamuuliza Shetani,
Angalia kitu Mungu anamwambia shetani.
je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
Je, kuna tofauti ya kumuona na kumwangalia? Have you paid attention for my servant Job?
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani,
Hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu
mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
na kuepukana na uovu.
Naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake,
Hata sasa anashikamana na utimilifu wake.
ujapokuwa ulinichochea juu yake
Ingawa ulinichochea ni mharibu, lakini bado ni mwaminifu. Nimeshabeba mali, nimeshabeba watoto, nimeshabeba kila kitu, sasa bado ni mwaminifu. Angalia.
ili nimwangamize pasipokuwa na sababu.
Sawa? Ndio.
Shetani akamjibu Bwana.
Nataka uione akili ya shetani hapo, the mindset of Satan. Nini shetani anakifikiria? Haya majibu anayojibu shetani ndio akili yake ya kila siku. Wangapi wamenielewa nilichosema? Haya majibu anayomjibu shetani Mungu, hiyo ndio akili yake. Hajabadilika, yuko vile vile.
Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam, yote alionayo mtu
Sawa? Na kusema ngozi kwa ngozi. Naam. Yote alionayo mtu.
atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Lakini sasa nyosha mkono wako uguse mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru mbele za uso wako.
Sawa. The highest dimension of satanic torture it is disease. Kiwango cha juu cha kuteswa na shetani na kuonewa na shetani ni roho ya magonjwa. Anasema pamoja na hayo yote, nyosha mkono wako sasa, gusa mifupa yake. Anasema mtu atatoa uhai wake katika chochote, kwa ajili ya chochote alichonacho. Kila nyuma ya ugonjwa kuna roho. Haijalishi itasemekanaje kisayansi. Na ndio maana ukianza kuona magonjwa yanakufuatilia, tafuta msaada wa kiroho kwanza. Madaktari wanatibu, anayeponya ni Mungu. Kila nyuma ya ugonjwa kuna roho. Watu wengi hawaponi kwa sababu wanaenda kwa watumishi kana kwamba watumishi ndio wanaponya. Anayeponya sio Daniel. Watu walishaponywa miaka 2000 iliyopita.
Ukisikia kansa imekushika, iambie kansa, sikiliza, kwa kupigwa kwake mimi nimeshapona, mimi nimeshakuwa mzima, siwezi kutembea kwenye magonjwa namna hii. Watu wanatembea na uvimbe, hawajui kwamba ni mateso ya kuzimu. Kila nyuma ya ugonjwa kuna roho. Haijalishi unasemekana ni ukimwi, nyuma ya ukimwi kuna roho. Nyuma ya kansa kuna roho. Nyuma ya kichaa kuna roho. Nyuma ya nini kuna roho. Watu wametupiwa roho ziko juu yao, hawajui. Wanahitaji mkono wa Mungu. Na ndio maana Yesu alipokuja, moja ya kazi kubwa Yesu aliifanya ya kwanza kuu ni kufundisha. Alikuwa mwalimu. Na hii ndio njia mojawapo ya kuwajua waalimu na watumishi wa uongo. Angalia wanafundisha nini. Hahitaji kufunga magoti, macho na kusema Baba nifunulie. Angalia wanahubiri nini, wanasema nini. Sijaja kuponya mtu hapa. Hawa majamaa walishaponywa miaka 2000 iliyopita. Ni kuambia tu sasa leo na kuingiza kwenye experience ya uhai, experience ya uzima. Kichaa ondoka, mwachie huyu mtu. Kansa ondoka, mwachie huyu mtu. Ukimwi ondoka, mwachie huyu mtu. Pressure ondoka, mwachie huyu mtu. Stroke ondoka, mwachie huyu mtu. Alafu utauona utukufu wa Mungu aliye hai. Sema amina kama uko upande wa Yesu. Mwambie jirani yako, ukianza kuumwa tangaza wewe ni mzima katika jina la Yesu. Kuna saa shika tumbo lako, liambie hilo tumbo kwa jina la Yesu. Unatoka damu vya kutosha. Hata yule mwanamke aliteswa na damu, lakini alipokutana na Yesu aliponya. Kipindi kile alikutana na Yesu anatembea. Siku hizi Yesu yuko ndani yangu, huna mamlaka ya kunionea katika jina la Yesu. Wengi wamepoteza hela zao kwa wachawi, kwa waganga, kwa wasoma nyota. Shetani amejifunua kwenye maisha yao, wala hawana habari. Anakula tu fedha zao, anaenda huku, anaenda na kule, wanafanya hivi, wanafanya namna hii. Kumbe shetani kazi yake ni kuharibu. Nimekwambia Yesu alipokuja alifanya kazi kuu ngapi? Mbili. Moja, kufundisha. Ndio maana wakamuita rabi, wakamuita mwalimu. Ukienda kwenye mkusanyiko wa Yesu anakufundisha mpaka asubuhi na uoni njaa. Bwana asifiwe sana. Na saa zingine sio kwamba tu walikuwa namna hiyo, wale watu wenyewe na wenyewe walikuwa na njaa, walikuwa wanaenda kumtafuta mwenyewe. Saa zingine ufurahii neno la Mungu maana hauna njaa. Watu wanakuja kanisani wanakaa tu namna hii, hawaelewi hata walichofuata nini. Lakini wakati wa Yesu watu wanaenda wana njaa, wana shauku ya kumsikia Mungu, wana shauku ya kusikia nini Mungu anasema. Wakifika kwenye mkusanyiko namna hiyo, wanaponywa magonjwa yao, wanaondolewa shida zao, wanaondolewa matatizo yao. Sikilize, Yesu alikuwa anapita mahali wale waliokuwa wanasumbuliwa na hali zao ndio walioponywa. Bartolomayo alikuwa anasumbuliwa na upofu alionao. Aliposikia Yesu anapita, akaanza kupiga kelele, mwana wa Daudi unirehemu. Sikiliza, kitakachokusaidia sio kuniangalia kwenye TV, kitakachokusaidia sio kukuja hapa, ni imani ulionayo. Jambo la nne, Yesu Kristo alifunuliwa ili wanadamu wawe na uzima, tena wawe nao tele. Hebu sema tele. Si Yohana anasema 10:10. Mwana wa Mungu alifunuliwa ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Uzima kwenye akili zao, uzima kwenye maisha yao, uzima kwenye biashara zao, uzima kila mahali walipo. Wawe na uzima, wasiwe na mateso, wasiwe na magonjwa, wasiwe na hali walizonazo. Mwana wa Mungu alifunuliwa wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Wewe hapo, hicho tatizo la kichwa linatakiwa likuachie haraka, likimbie uwe mzima. Tatizo la tumbo linatakiwa likimbie haraka, uwe mzima. Kichaa kinatakiwa kiondoke haraka. Wale waliokununulia majini wakakutupia ukawa kichaa namna unafungwa mikono na miguu, leo kitaondoka katika jina la Yesu aliye hai. Sasa nimekwambia kusudi la Yesu kuja nini? Wawe na uzima. Mwizi aje ili aibe, achinje na kuharibu, lakini mwana wa Mungu alidhihirishwa ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Sio uzima tu, uzima tele. Nywele nzima, macho mazima, masikio mazima, miguu mizima, kiuno kizima, uti wa mgongo mzima, akili nzima, masikio mazima, pua nzima, kila kitu kizima.
Nasema yeyote unayenifuatilia kwa njia ya mtandao, kwa njia ya online, dunia yote uliopo, niko Kigoma, mwisho wa reli, kama ambavyo jua lile pale linazama na matatizo yako yazame katika jina la Yesu aliye hai.